Ya watoto yatima tumekuja kwa kuwatambulisha wazazi wote ambao wapo hapa mashamba ya jeshi. Tumekuja nao tumtangulize Mama Samia, rais wetu, ambaye alitukumbusha akilini mwetu tuwaambie kwamba tuwakumbuke wahitaji wote na mahitaji yao. Aleta hivi vitu kwa ajili ya sikukuu hizi hapa mbili, Krismasi na Happy New Year.
Tulikaa na majirani zetu tukaona ni vyema kwa ajili ya kuleta msimu wa sikukuu kuleta zawadi kwa wahitaji, ambayo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan alikuwa anasisitiza sana juu ya kutoa kwa wahitaji. Kwa hiyo tukaona ni vyema ambao wananchi ambao sisi wanatuzunguka tuangalie ni wapi ambao wanahitaji kuwasapoti. Tukawasiliana na mtendaji wa kata akatupa watu ambao wanahitaji mahitaji ya kweli. Kwa hiyo tunaomba zawadi yetu ambayo tunaitoa kwa siku ya leo iende kwa wahitaji ambao ni wahusika kabisa, ambao lengo kubwa la kutoa zawadi hii siku ya sikukuu ni kwa ajili ya wahitaji tu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru ambao pia wametoa. Mimi ni baadhi ya wenzangu ambao pia wako sehemu mbalimbali ambao wako safari, lakini nimewakilisha kwa niaba yao. Kwa hiyo tutaendelea kutoa hii zawadi, tunaomba sana ili ifike kwa walengwa, ili pia waliotoa wakiona wajue kwamba imefika kwenye sehemu ambayo ni sahihi.
Kiukweli kabisa tunawashukuru sana Mr. Urio na wenzako wote mlioandaa hichi ambacho mmekiandaa. Mwenyezi Mungu awalipe. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wamefikiwa wananchi wangu wa mtaa wa Nyakasangwe kutoka kata ya Wazo. Naamini kuna wengine walitamani, lakini leo waliguswa wa mtaa wangu. Na wenyewe uko uoga wanawapelekea kila mwaka, labda leo watoto yatima huku kwenye vikundi hivi na hivi. Lakini wakati mwingine kuna watoto tunaishi nao huko na mazingira magumu sana na watu hawajawahi kuwafikia. Kwa mara ya kwanza kabisa huwa wanafikiwa kwenye makundi maalum, lakini leo wakasema hapana, tuingie mtaani. Kumbe kuna watu, kuna watoto wana uhitaji na watu hawajawahi kuwaona. Wale wa kwenye labda kwenye vituo maalum vipo kwenye mpango kazi, watu wakiwa search tu wanawapata. Lakini hawa wa huku sisi kwenye serikali ndio tunajua tunaishi na wananchi au kuna watoto wa namna gani na wa mazingira ya aina gani. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa wenzetu ambao kidogo Mwenyezi Mungu amewajalia, wakasema tusile peke yetu, tule na watoto wetu kama wanavyokula, kama mlivyomsikia hapa mtoto wangu mzuri, tule na wenzetu. Wametugusa na sisi tumefikiwa, na kiukweli waliokuwa hapa ni watoto wenye uhitaji maalum.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru. Tunasema asante kwa hizo zawadi mliotupatia ya sikukuu. Tunaomba msiishie kwetu sisi tu, mwafuate hata watoto wengine wenye mahitaji kama yetu. Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante sana rais wetu, tunakupenda. Uwafikie hata watoto wengine, usiishie kwetu tu.